Ujenzi ni sehemu ya maisha kila siku ya binadamu, kwani shughuli za ujenzi ndizo hupelekea upatikanaji wa moja ya mahitaji ya msingi ya binadamu, yaani makazi, ukiachilia mbali mahitaji mengine kama vile miundombinu ya usafirishaji, viwanda, kilimo, ufugaji na huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo michezo na burudani. Kwa mustakabali wa maendeleo endelevu ya sekta ya ujenzi katika maisha ya mtu mmoja mmoja na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, ni dhahiri kwamba sekta hii inapaswa kuangaliwa kwa umakini mkubwa katika nyanja tofauti, ikiwemo suala zima la usalama na afya wa nguvu kazi inayotumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali za ujenzi. Lakini je, wadau wa sekta husika hususan mafundi uwashi na wasaidizi wao wanalichukuliaje suala la afya na usalama wao na kuchukua tahadhari zipi ili kuepukana na madhara ya vihatarishi mbalimbali katika kazi zao za kila siku?
Kazi hizi nimeanza miaka ya 84, 85 kama msaidizi wa mafundi mpaka kufikia miaka ya 90 nikawa tayari nimekuwa fundi. Kazi hizi nimefanya tangu kipindi hicho mpaka sasa. Nimewahi kushuhudia kijana akianguka kwa sababu mirunda aliyotumia kutengeneza jukwaa mmoja ulikuwa mbovu. Sasa wakati amepewa tofali na mchanga, ule uzito ukasababisha ule mrunda ukakatika, akaanguka. Aliumia, alianguka akagonga kichwa kwenye jiwe, basi akapelekwa hospitali na mwenye nyumba pamoja na fundi mkuu, akaenda akapata matibabu. Kuna fundi mmoja rafiki yangu, kwa sasa hivi ni marehemu, kwa anaitwa Temba. Yeye alikatwa miguu mpaka kufikia kwenye mapaja kutokana na madhara ya simenti. Na tuliwahi kufanya kazi pamoja miaka ile ya mwanzo, na nilikuwa nikimkanya kuhusu simenti kwa sababu kwenye mfuko wameandika simenti haitakiwi kugusana na mwili. Sasa yeye akawa anapuuza kwa sababu ya kutokuelewa. Alikatwa mguu kwa awamu mbili, awamu tatu, na mwisho wake alifariki.
Shughuli zangu za ujenzi huwa mara nyingi nafanya sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali katika eneo la mkoa wa Kilimanjaro. Na shughuli hizi zina ugumu wake, lakini huwa tunajitahidi sana kuzingatia kanuni na utaalamu tulionao katika shughuli zetu za ujenzi. Kuhusiana na swala la athari zinazotokea katika kazi zetu za ufundi, athari ni nyingi tunazokumbana nazo katika shughuli za ujenzi, ikiwemo kuanguka kwenye majukwaa, kutokupata vifaa salama kwa ajili ya shughuli zetu za ujenzi, na pia hawa tunaoshiriki nao ambao ni vijana wetu ambao ni vibarua tunaofanya nao kazi, kutokufuata maelekezo sahihi ya shughuli zetu za ujenzi. Huwa mara nyingi inawaletea athari kubwa, hasa kuumia katika mazingira ya kazi au kupata kilema katika shughuli zetu za ujenzi.
Pamoja na mtazamo huo wa wadau wa sekta tuliozungumza nao, tunatambua kwamba shughuli za ujenzi hususan majengo hujumuisha hatua mbalimbali ikiwemo uandaaji wa ramani, uundaji wa vifaa vya ujenzi, uchimbaji msingi na ujenzi wake, na hatimaye upandishaji kuta, kupaua na kazi nyingine za umaliziaji, yaani finishing. Na hapa tunazungumza na mkaguzi wa ujenzi na majenzi kutoka OSHA ambaye anatueleza vihatarishi vinavyoambatana na shughuli ya ujenzi wa majengo katika hatua mbalimbali na kutoa ushauri kwa wahusika juu ya namna sahihi ya kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia tahadhari muhimu dhidi ya vihatarishi vilivyoainishwa.
Sekta ya ujenzi actually kuna aina mbili za kada za ujenzi. Kuna wale wapo informal na wale wapo formal. Na mara nyingi matatizo yanatokea sana kwa wale watu ambao wanafanya kazi informal, yani wale hawapo rasmi. Sasa pale tunapata shida nyingi kwa sababu kuna zile means za kuwasaidia kujizuia na vihatarishi na kwa zipo. Hata kama zipo hawazifuati. Sasa ukiangalia kwenye ujenzi mdogo mdogo tuna vihatarishi vingi. Vinafanya tuna ujenzi mkubwa, lakini kama nilivyosema mwanzoni, namna ya kudhibiti. Kikubwa zaidi ambacho kinatokea kwenye vihatarishi sana sana utakuta watu kuanguka kutoka juu. Hiyo linatokea sana kwa sababu zile maana za kuwazuia wasianguke, mfano kutumia mirunda au majukwaa, utakuta yanajengwa kiholela. Yaani kimsingi mtu anataka apande tu juu basi, lakini hamna utaratibu wote unaofuatwa. Sasa inapelekea wengi utakuta wanaanguka, wanaporomoka, au wakati mwingine hata havipatikani vifaa vya maana. Unaweza kukuta mwenye mali Anataka kazi ifanyike tu na jamaa anataka alipwe hela yake aende. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinachangia sana kwa wajenzi wadogo wadogo kuumia. Na vingine vitu kutoka juu. Mfano utakuta mtu anafanya kazi chini na kwa sababu hajajikinga, kitu kinaporomoka kutoka juu kinampiga kichwani au sehemu ya mwili. Na hili linapelekea wengi wanaumia sana katika ujenzi, hususan ujenzi mdogo mdogo, kwa sababu mara nyingi wanashindwa kujilinda. Na hata vile vile matumizi ya cement. Kwa sababu unajua cement ndio kifaa cha kwanza kabisa kutumia katika ujenzi, hususan upande wa mafundi wale tunaita mason wanaojenga kabisa, wanatumia zaidi cement. Cement ni kemikali ile. Sasa mara nyingi wao kwa sababu wanashindwa kujilinda na wanafikiria tu wakifanya kazi wamalize waondoke, inawaathiri sana. Na kwa kawaida cement inaweza kuathirika namna mbili au tatu kwa sababu ni kemikali. Inaweza kaingia katika mwili wako kwa namna ya kuivuta kwa sababu inakuwa kwenye vumbi, au hata ikiwa kwenye maji maji kwa sababu unateza ile mota wanaita au zege, si maji maji. Sasa inapokuwa kwenye mwili inaweza kaingia hata kwenye vinyeleo ikakuathiri baadaye. Mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa ukakuta unaanza kupata matatizo kwa sababu ya matumizi ya cement. Na maeneo ya ujenzi kuna jambo lingine ambalo vile vile linapelekea sana wengi kuumia ni mpangilio wa vitu, tunaita housekeeping. Maeneo ya ujenzi mara nyingi mpangilio wa vitu hasa ujenzi mdogo unakuwa sio sahihi kabisa. Utakuta misumari imekaa kule, mbao zimekaa kule. Sasa rahisi sana mtu kujikwaa na kuumia, na wanaumia sana watu kwa maeneo kama hayo ya ujenzi. Ni tunajaribu kuelimisha katika hizi semina zetu za ndogo ndogo tunazifanya na vipindi kama hivi vya TV, ili at least waelewe kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio salama sana. Sasa usipozingatia utaratibu, mwisho wa siku unarudi nyumbani ukiwa mlemavu. Na kimsingi tunataka kila mtu arudi nyumbani akiwa mzima. Sisi mfano kwa upande wa kanda tunajaribu kuwasiliana na wenzetu wa CRB ili at least wajaribu kuwaingiza hawa hata wawasajili vikampuni vile vidogo formally, ili wakae katika umoja, ili rahisi hata kuweza kuwapa elimu zaidi. Lakini wakikaa pamoja itatusaidia hata sisi kuweza kuwafikia kwa urahisi na kuweza kuwapa elimu, kwa sababu kimsingi tunasema kampuni inafanya vizuri kupita mtu akiwa mmoja mmoja, kwa sababu wanaweza wakafuata vile maagizo tunawapa. Tatizo lilokuwa mtu mmoja mmoja ni kwamba watu wengi wanakuja pale, unaweza kukuta ni vibarua. Unajua kuna sekta ya ujenzi, sasa huu ujenzi mdogo mdogo, watu wengi wanaajiriwa kwa siku, hamna mikataba. Kwa maana hiyo utakuta mtu anakuja anafanya kazi, amalize aondoke. Kwa ajali chochote ambacho kitatokea, mradi tu apate laki aondoke, piece work wanaita. Lakini sasa ukiwa kwenye kampuni lazima kutakuwa na taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia hili na sisi tuweze kuwasaidia. Kumalizia tu ni kwamba wao watambue kabisa maeneo yao ni hatarishi. Wajikinge na hatari zote ambazo zipo. Bahati nzuri kuna wengine wao wanafahamu hata hizo hatari ambazo zipo. Wanazitambua na kuzifahamu. Ila tu namna ya kudhibiti ndio hapo inapoleta shida. Lakini wakiamua najua watafanya. Na sisi tupo bega kwa bega nao kuwasaidia kwa hili.
Kwa ushauri huo, natumai wadau wetu wa sekta ya ujenzi mmejifunza mengi na mtakwenda kuyafanyia kazi na hivyo kuondokana na mazoea ya kufanya kazi za ujenzi bila kuzingatia tahadhari muhimu.
OSHA, kazi salama, maisha salama.